Muhimu sana kusimamia kile unachokiamini. Kuna mazingira, kuna watu wanaokuzunguka wanaweza wakakuhamisha kwenye kile unachokiamini usipokuwa na msimamo wewe mwenyewe. Kuna vitu ambavyo wewe au una ndoto au una ideas ambazo unazo, hakuna mtu mwingine anayezijua vizuri zaidi yako wewe. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenye kile kitu ambacho unakiamini kuwa na msimamo kwanza wewe, ili watu wengine waje kuona matokeo yake. Sasa wengi tunafeli baada ya kuangalia mazingira, watu waliokuzunguka, watu uliokuwa nao au udhaifu uliokuwa nao, tukahama tukaanza kitu hiki kitu hiki. Lakini mtu wa Mungu, ni muhimu sana kusimamia kile unachokiamini. Inaanza na wewe, ndio watu wengine waje tu kuona matokeo. Naomba wewe mwenyewe ukiwa peke yako ulifikirie vizuri hilo swala au haya maneno niliyokuambia, utakuja kunishukuru baadaye.